Wazee wetu oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mwenyekiti wa Baraza la Wazee, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote mlioko hapa na wazee wetu, mimi nimepewa nafasi ndogo sana ya kusalimia tu. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanza programu ya kukutana na makundi, na leo hii ameanza kukutana na wazee wetu nchini na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam mkiwa wawakilishi. Tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kimsingi kikao hiki ni chake, anayo mambo mengi katika serikali inayowagusa wazee, na ndio kwa sababu leo ameanza kuzungumza na nyie. Mimi kwa niaba ya watendaji ndani ya serikali niko hapa kwa ajili ya kupokea maelekezo mbalimbali ambayo atayatoa ili tuweze kuongeza yale ambayo tunayatenda. Na wazee wangu, hii ni fursa muhimu sana ya kumsikiliza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa niaba ya watendaji niwahakikishie, sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutaendelea kuwafikia popote mlipo, tutaendelea kuja kuwasikiliza kero zozote zilizoko kwenye maeneo yenu, lakini tuwaahidi kwamba tutaendelea kuwatumikia kadiri tutakavyokuwa tunayapokea kutoka mahali penu. Baada ya kusema haya, jukumu langu sasa ni kurudi na kusikiliza na kuchukua yale yote ambayo atatuelekeza Mheshimiwa Rais. Asante sana kwa kunisikiliza.